Oktoba anatazamiwa kuvutana mashati na Al Hilal ya Sudani katika mchezo wa marudio klabu bingwa Afrika baada ya ule wa kwanza uliofanyika katika dimba la Mkapa, Yanga kulazimishwa sare ya goli 1-1. Matokeo haya yameonekana kutokuwa na faida kwa Yanga kwa sababu kuu mbili. Kwanza ni sare ya nyumbani, ikiwa na maana Yanga wameshindwa kutumia vizuri faida ya uwanja wao wa nyumbani. Lakini pili ni goli la ugenini walilofunga Al Hilal. Hii ina maana kuwa Yanga ili waingie makundi wanatakiwa kushinda goli 1-0 na zaidi au kutoka sare ya kuanzia goli 2 na zaidi. Hii inamaanisha piga ua, Yanga wanatakiwa kupata goli ugenini, huku muda huo huo hawatakiwi kuruhusu goli nyingi zaidi ya goli watakazofunga.
Je, hili litawezekana?
Kazi yangu leo ni moja tu, kukuonyesha ni jinsi gani hili linawezekana. Kupitia hapa nitakwambia Al Hilal wapo bora wapi kwa kurejea mechi ya Dar es Salaam. Nitakwambia ni mabadiliko gani natarajia kutoka kwao wakiwa uwanja wa nyumbani, kisha nitakwambia Yanga wanatakiwa kufanya nini hasa ili kupata matokeo mazuri ugenini. Kabla sijaenda mbali zaidi, labda nikwambie tu kuwa uchambuzi huu ni mwarobaini. Hii ndiyo dawa, na ni imani yangu kuwa kama mambo yataenda hivi basi kila kitu kitaenda sawa. Leo nakuletea vitu vikuu vinne ambavyo Yanga wakivifanya basi watafuzu makundi. Ambatana nami kuanzia mwanzo wa uchambuzi huu hadi mwisho. Je, unataka biashara yako iwafikie watu zaidi ya milioni 1 kwa bei poa kabisa? Basi tangaza nasi leo ili uweze kupata faida chap chap. Wasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini unazoziona. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Mabadiliko ya kiufundi.
Binafsi nilishangaa sana kuona Yanga inacheza vile tena katika mechi ya nyumbani. Licha ya kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini ukweli ni kwamba Nabi aliingia na game approach ambayo haikuipa timu njia nyingi za kupata magoli nyumbani. Yanga walimtegemea Fiston Mayele pekee kama mfungaji wao. Hii inathibitishwa na nafasi za wazi alizokosa. Nafasi zote Yanga walizotengeneza zilimlenga moja kwa moja Fiston Mayele. Mbinu za Nabi zilimfanya Faisal kucheza kama box to box, lakini pia zilimfanya Khalid Aucho katika dimba la chini kuwa mpokonya mipira na mkabaji. Kiufupi, Aucho alipewa mzigo mkubwa.
Twende kidogo tukaione mechi hiyo na kuona Yanga walikosea wapi.
Msingi wa kimashambulizi kwa Yanga ilikuwa ni maeneo makuu matatu kimuunganiko. Kwa kutumia mfumo wa 4-1-4-1, maeneo muhimu ni eneo la kati waliko Feitoto, Aziz Ki na Aucho. Kisha eneo la pili ni pembeni mwa uwanja alikokuwa Bernard Morrison kushoto na Morocco kulia, na eneo la mwisho ni kwa Fiston Mayele. Maeneo haya matatu yalicheza bila muunganiko, huku eneo la kati likivurugika zaidi. Katika pembe tatu hii, Faisal muda mwingi alionekana katikati na akishuka chini kumsaidia Aucho. Tazama, huyu ni Aucho, huyu ni Faisal na huyu ni Aziz Ki. Kimkao katika matukio mengi watatu hawa walionekana katika umbo hili. Tazama na hapa, huyu ni Aziz Ki na huyu ni Feitoto na huyu ni Aucho Khalid. Kati ya watatu hawa Aucho alipiga kazi kubwa sana licha ya kucheza kama holding, lakini alitimiza majukumu yote, kushambulia na kushuka chini kujilinda. Tazama, huyu ni Aucho anaenda kupress juu kabisa, huku Faisal akiwa hapa na Aziz Ki akiwa hapa. Hii inaonyesha ni jinsi gani Aucho alikuwa mpokonya mipira wa Yanga juu na chini ya uwanja. Tazama, huyu ni Aucho anashuka chini kufanya udhibiti. Huyu ni Aziz Ki na huyu ni Faisal Salum. Tazama na hii, huyu ni Aucho akipanda juu kusaidia mashambulizi. Huyu ni Faisal, huyu ni Aziz Ki na huyu ni Fiston Mayele. Usije ukasahau, huyu ni Morrison na huyu ni Jesus Moloko. Hapa na kuonyesha jinsi Aucho alivyopiga kazi kubwa katika mechi ya kwanza. Tazama hapa, huyu ni Aucho akifanya udhibiti na huyu ni Faisal. Hapa napo huyu ni Aucho, hapa napo Aucho ni huyu. Kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, Aucho alijikuta kachoka na matokeo yake ni kufungwa. Kiufupi kabisa, katika mechi hii Faisal aliyetumika kama box to box hakufanya majukumu ya box to box, kwa maana kupokonya mipira, badala yake kazi hiyo alimwachia Aucho peke yake. Hilo moja. Lakini pili, Yanga ilishindwa kabisa kucheza kwa muunganiko na kutengeneza faida ya kinamba katika maeneo mbalimbali ya uwanja. Tazama hapa, mpira ukiwa pembeni mwa uwanja hapa Kati, Mayele utaona kazungukwa na wachezaji lukuki. Hakuna hata mmoja wa kusema aungane naye kwenye boksi. Hii ni sawa na hapa, mpira upo kwa Morrison. Tazama, huyu ni Mayele peke yake kwenye boksi na huyu ni Aziz Ki. Katika baadhi ya nyakati, Moloko kutoka pembeni mwa uwanja alilazimika kuingia ndani japo kuungana na Mayele na wala sio viungo wa kati kwa maana Aziz Ki au Feisal. Tazama, huyu ni Morocco akiungana na Mayele kwenye boksi, mpira ukiwa kwa Morrison. Kukosekana kwa msaada kutokea katikati kulimfanya Mayele kushuka chini mwenyewe kuisaka mipira. Tazama hapa, Mayele ameshuka chini na amewekwa chini ya ulinzi mkali. Hapa napo unaona Mayele ameuacha mstari wa box la Al Hilal kwa umbali fulani. Hii inamaanisha alishuka chini kuchukua mpira. Tazama na hii, huyu ni Mayele akiwa ameupokea mpira akiwa katikati ya uwanja, muda huo anataka kudribble hadi afunge, kitu ambacho ni adimu sana kutokea. Kiufupi, Yanga hawakuwa na mazingira sahihi ya kumfanya Mayele abaki juu karibu na lango la Al Hilal bila kushuka. Hii iliwarahisishia kazi Al Hilal ambao walikuwa wakikaba kwa namba kubwa, na waliposhambulia walihakikisha wanakuwa zaidi ya mmoja, tena wakicheza kwa muunganiko. Lakini pia usije ukasahau kumkaba Mayele ilikuwa ni rahisi sana kwa safu ya ulinzi ya Al Hilal kwa kuwa walichezea juu kama high line backline, kitu ambacho kilimfanya Mayele kuchukua muda mwingi kumsalimia golikipa wao. Hii approach hawatakiwi kwenda nayo kule Sudan. Kwanza wanatakiwa kulibadili eneo la katikati ya uwanja. Ili kutomchosha Aucho, basi Yanga lazima waanze na mpokonya mipira kama box to box, kisha wahakikisha wanacheza kwa kutengeneza faida ya kinamba kwa kila eneo. Wakiwa uwanjani wasijitengenezee vitengo, kila mmoja anatakiwa kuwa mkabaji na kuhakikisha wapinzani hawakai na mpira kwa muda mrefu katika maeneo hatari.
2. Uchaguzi wa kikosi.
Yanga haiwezi kupata goli ugenini kama kocha Nabi hatokuwa mtu wa kujilipua. Kwenye mechi kama hizi, ishu sio nani anatakiwa kuanza, bali ni nani anatakiwa kutimiza majukumu gani uwanjani. Unakumbuka mwaka 2019 Liverpool wanaenda kupindua meza mbele ya Barcelona huku wakiwa wanawakosa wachezaji wao tegemeo Mohamed Salah na Roberto Firmino. Hii ilikuwa ni nusu fainali UEFA Champions League. Divock Origi na Shaqiri walianza kwenye ile mechi. Unakumbuka nini kilitokea? Liverpool walifuzu baada ya kufa ugenini goli 3-0, kisha wakafanya comeback Anfield kwa kuwafunga Barca goli 4-0. Nataka kusemaje? Nabi anatakiwa kufanya kila analoweza kuhakikisha Yanga inapata matokeo ugenini. Na hii maana yake hatakiwi kuangalia sura, bali aangalie yule mwenye uwezo wa kutimiza majukumu atakayopewa.
3. Nidhamu ya mchezo.
Msingi mkuu wa matokeo ni nidhamu ya mchezo. Nidhamu katika mechi kama hizi ni kila mchezaji kutimiza jukumu lake kwa asilimia zaidi ya 90. Kila mchezaji akatumia nafasi inayopatikana kwa umakini na usahihi mkubwa. Kubwa zaidi, hawatakiwi kupanic kutokana na mazingira watakayoyakuta. Yanga wanatakiwa kukomaa, wanatakiwa kujua hii ni mechi ya kimataifa, inahitaji kujitoa kwa asilimia 100.
4. Kuandaa wachezaji kisaikolojia.
Nimefuatilia mitandao ya kijamii na kuona watu wengi wanawakuza sana Al Hilal wakiwa kwao. Mara wana mashabiki wanawasha moto, mara mishumaa. Watu wengi tayari wameshaikatia tamaa Yanga. Wanaona tayari Yanga imeshapotea. Huo mtazamo ukimfikia mchezaji, basi lazima uwe na uhakika kuwa morali yake itashuka na kiwango chake cha kuamini kupata matokeo mazuri Sudan hupungua na hata kuisha kabisa. Imani hiyo ikishaisha ndani ya moyo, nguvu ya kupambana hupotea na mchezaji hujikuta akiperform chini ya kiwango. Katika kitu cha awali na cha mapema kabisa wachezaji wa Yanga wanatakiwa kupata ni kuandaliwa kisaikolojia. Wanatakiwa kuandaliwa kiimani, kujiona kuwa wanaweza, waone kama inawezekana, wajazwe ujasiri na uzalendo wa kuipambania klabu na ukubwa wake. Wajione kuwa wanastahili kupata heshima kama wachezaji wa klabu kubwa kama Yanga. Waaminishwe kuwa klabu kubwa ndiko kunakopatikana wachezaji wakubwa, na wachezaji wakubwa hupata matokeo katika uwanja wowote ule, ndani ya muda na dakika yoyote ile. Wachezaji wakubwa hupambana bila kuchoka. Wachezaji wakubwa huziba masikio yao mbele ya sauti zinazowakatisha tamaa. Wachezaji wakubwa huwa na msimamo wa kimapinduzi na siku zote kutaka kuonyesha watu kuwa inawezekana na hata kutengeneza historia ya kukumbukwa siku zote. Sijui kama Yanga ina wanasaikolojia, lakini huu ndio muda wa kuandaa wachezaji na timu nzima kupambana na vitisho vya watu juu ya uwanja wa Al Hilal. Wachezaji wanatakiwa kujitoa ufahamu.
Viongozi wa klabu, huu ndio muda wa kuandaa bonus nzuri, kuwa karibu na kambi, kuwatia wachezaji ujasiri na nguvu ya kupambana. Hapa wanatakiwa kutembea na msemo mmoja kutoka kwa rafiki yangu Ratifa Ali. Yeye husema,
Mtumbwi hauwezi kuzama bali pale maji yanapoingia ndani ya mtumbwi huo.
mara zote humaanisha mtu huwezi kukata tamaa kama umedhamiria kutoka ndani. Ukiwa imara ndani, nje hakutokuwa na ushawishi juu yako. Hutokea kukata tamaa na kushindwa kuendelea na safari pindi mambo ya nje yanaporuhusiwa kuingia ndani. Yanga wakiruhusu vitisho viwaingie, basi mtumbwi lazima ukazame, lakini wasiporuhusu, basi watapokelewa kwa shangwe kubwa pale uwanja wa ndege. Kwa leo acha nishie hapa. Niambie, unaona Yanga ikipata ushindi kama ninavyoona mimi? Kabla ya kucomment, hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.